Hiyo miaka iliyoliwa na nzige, palale, tunutu na madumadu, Bwana alinena kwa shauri lake, akasema atakurudishia. Nami natamka kwa jina la Yesu, achilia moyo wako kwa Bwana. Jioni ya leo Bwana anakurudishia.
Amena.
Wewe uliyekuwa unatafuta ajira hauzipati, tunza vyeti vyako, fanya application tena. Baada ya maombi haya, kwa jina la Yesu utang'aa. Kuna mtu hapa, Roho wa Mungu ananiambia kila akipata pesa inapotea bila ye kujua inaenda wapi. Nami natamka kwa jina la Yesu, kuanzia leo pesa yoyote utakayopata haitapotea, na atakayeigusa pesa yako anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu kausubutu kukula, atawalisha nyama yao wenyewe. Hilo neno natamka kwa jina la Yesu litimilike kwenye maisha yako. Adui zako wakajue ya kwamba Mungu wako anaishi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Mama, hebu nimshike huyo mwanao, nimshike huyo mwanao. Alafu nika kijana kama mimi eti. Hawa ndo akina Joseph Kabila. Nimeona kitu kikubwa kwa huyu mtoto. Nami nataka nimtamkie ili neno la Mungu likatimilike kwake. Baba, kwa jina la Yesu, mtoto huyu Joseph, wewe Bwana wajua wapo watoto wengi hapa, lakini huyu mtoto wewe Bwana umemleta kipekee. Waijua familia hii, ninatangaza ushindi kwao kuanzia sasa. Ile vita inayoinuka kwenye familia hii inawinda nyota zinazotokea hapo, nami natamka kwa jina la Yesu ushindi na roho ya uzima na uamsho wa baraka kwenye hii familia. Hawatashindwa kamwe, wataishinda milango ya kuzimu. Roho Mtakatifu ukajae ndani ya mtoto huyu hekima na maarifa na uweza mkubwa, ukamtawale na kumfanya kuwa mtu katikati ya watu wako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Hebu mchukue mwanao. Umepokea kitu kikubwa Jose. Unacheka? Sasa nataka niombe na wewe. Weka mkono kifuani na macho yako. Sema maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante, unaiona nyota yangu, na ndiyo maana umeificha hata leo, pamoja na kuonekana kwenye rada za mapepo. Yesu, hujaruhusu bado mimi niwe mateka yao, lakini yeye Yesu, unajua roho hizo zimekumiliki kama neno lako lilivyosema, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako wewe Yesu peke yako tunalitaja jina lako, maana wao wamekwisha kufariki, hawataishi tena. Yesu, ninatangaza ukombozi, ukombozi wa nyota yangu, ukombozi wa nyota ya familia, amani ya nafsi yangu ninairudisha kwa jina la Yesu. Pembe za nyota, pembe ya kibali, pembe ya ndoa, pembe ya uongozi, pembe ya mamlaka, pembe ya utawala na kumiliki.
Wao